Thinking capacity yako, Mr. Gaucho, ni ukabila. Acha ukabila. Acha ukabila. You will not. Hii vita unataka kuleta hapa Kenya hatutaki. Hii vita hatutaki vita. Na hii generation tutakushow. Hata kama unakuja na magunzi zako kuja naye. Hey. I will tell you the truth. I will tell you the truth. Na wale watu wanakusupport. Asante sana, asante sana as usual, ni Kennedy Songa Songa. Nimeona bado ni pale pale, pale pale. Tutaenda na kwenda na yeye. Nivo akiongea mbaya nitamwambia, nitamrekebisha. Na mimi najua kabila yangu most of them wale watu wako na 50 years and above wananichukia sana. Lakini wa vijana wadogo mimi napigania wa vijana wadogo, na tena nitamwambia watu kweli usiku na mchana, from Monday to Sunday. Na wanasema sina kazi, sijakataa. Hii sijakataa. Na mimi sikulangi kwa nyumba ya mtu, siombangi mtu pesa, na nakula na sina plot hapa Nairobi, na nitakuwa naye. Kama ukabila ndiye itafanya watu waseme mimi si Jaluo, nimekubali. Kama kusema tu kweli ndio utasema, watu wengi watasema mimi si Jaluo, nitakubali. Saa hii nilisikia kuna msichana karibu alikuwa anyongwe huko Vietnam, anaitwa Nduta Margaret. Gaucho alisema kama ni Mkikuyu anyongwe. Alisema kama ni Mkikuyu anyongwe. Mandugu zanguni, jua dunia inazunguka. Hata kuna Wajaluo wako nje. Sisi wote lazima tupendane. Lakini hiyo chuki yako na Wakikuyu waachana naye ndugu yangu. Nimeona umeanza kutusi Macharia. Sijakataa unatusi Macharia. Hati kama Macharia alikuwa amejua, mbona hakusema mapema? Let me tell you one thing. Gaucho, wewe baba Raila Amolo Odinga anapenda Macharia kuliko wewe. Na Luoland hakuna mtu anaweza sponsor Raila Amolo Odinga kama Macharia. Hao Wakikuyu ndio wamesponsor Raila Amolo Odinga kwa kampeni zake zote kutoka 2002 hadi 2022. Hakuna Jaluo amesponsor Raila kwa kampeni zake kama Wakikuyu. Wacha tuseme tu kweli sasa, wacha tu watu wakuje kweli. Wakikuyu wamesponsor Raila Amolo Odinga sana. Juzi Raila alikuwa na watu wa Mau Mau. Gaucho alikuwa anaongea about Mau Mau. Raila alikuwa na mtu wa watu wa Mau Mau. Mbona Raila Amolo Odinga hakuwa na watu Odera Kang'o? Ule alicollaborate. Mbona hakuwa na watu wa Uyoma? Wale wale resist. Baada alikuwa tu watu na watu wa Mau Mau. It means hata Raila Amolo Odinga anatambua Wakikuyu hata kuliko sisi. Na mdomo ndiye mingi. Alitambua watu wa Mau Mau walienda mpaka huko. Uliona Mera? Uliona Nyango? Uliona huko? Uliona Otieno? Shut up your mouth ndugu yangu. Shut up your mouth. Hii vita unataka kuleta hapa Kenya hatutaki. Hii vita hatutaki vita. Na hii generation tutakushow. Hata kama unakuja na magunzi zako kuja naye. Hey. I will tell you the truth. I will tell you the truth. Na wale watu wanakusupport, wale Wajaluo wanakusupport ukisema vitu za ujinga ati juu ya ukabila, bado tutakumwambia tu kweli. Useme nini? Useme nini? Tutakumwambia tu kweli. Ulisanya wa vijana wengi sana. Wa vijana wengi wanaenda kwa hizi mkutano za Ruto. Hata kuna siku umeombea hata wa vijana kazi, hakuna. Kuna hata siku moja umeombea wa vijana kazi, hakuna. We kazi yako ni kwenda huko Jeevanjee kupika ukabila, kuachia wa vijana 10,000 wagawe kila mtu apate 50 50, the following day wakuje wasanyane nyuma yako. Eh? Wakuje wasanyane nyuma yako ukiongea. Hata kuna hata moja hivi unasaidia. Hakuna hata moja hivi. Umeshaenda hata kwa John Mbadi ukiombea wa vijana kazi. Wacha kuombea Wakikuyu, ombea tu wao Wajaluo kazi wanakufuata. Umeshaenda. Na watu unapatana usiku na mchana. Roho mbaya na ukabila ndio umeweka kwa tumbo yako. Mpaka mtoto anataka kunyongwa, mtoto ya mtu. Unakuja unasema hati huyu mtoto kama ni Kikuyu anyongwe tu. Umeshaonekana wapi? Wewe mtu kama huyu umeshaonekana wapi? Hati nikiongea mtu anasema anajipendekeza kwa Kikuyu. Hata baba Raila Amolo Odinga alifuata interest yake. Interest yake aliona ni Ruto. Mbona wewe mtu hajawahi sema anajipendekeza kwa Ruto? Mbona? Mbona? Halafu watu wanakuja tuseme it is high time. Kama bado mtu anaangalia ukabila, we mwenyewe unachukia babu, we mwenyewe unachukia Wakikuyu. Na hapa ni Kenya, hapa tuko Nairobi. Babu.
Babu mzuri. Babu hawezi kuwa governor bila kura ya Wakikuyu. Wajaluo sisi ni wangapi? Sisi ni wangapi? Hata sisi hatuwezi weka Ruto akuwe president. Tutaongea tu 10 bila break. Na hiyo 10 bila break watu wamezoea. Sisi hata baba akisimama tunasemanga tu hiyo ginosekao, ginosekao, hati ginosekao. Hiyo it means hiyo kitu umeshachukua. Inafikanga wapi? I'm telling the truth. Tupendane kama Wakenya. Wacha ukabila bwana. It will not help you. Wacha ukabila. Unakuja mpaka unadharau wao watu mbaya sana. Hati Macharia amefanya nini? We mwenyewe umeshinda Macharia na nini? Na nini? Hati we mwenyewe Macharia ni mtu mzuri. Hakuna mtu mzuri kama Macharia. Mimi nimesema ameandika Wajaluo ngapi? Wajaluo ngapi Macharia mwenyewe ameandika? Enda Ramogi TV. Ramogi TV ni yetu. Ramogi TV ni yetu. Mwenye Ramogi TV ni Mkikuyu. Kuna Mkikuyu anafanya kazi Ramogi TV. Kuna Mkikuyu anafanya kazi Ramogi TV. Kuna Mkikuyu leo nimeuliza, kuna Mkikuyu anafanya kazi Ramogi TV. Macharia ndiye ametuletea. Wajaluo ndio wako hapo. We mwenyewe Gaucho, enda ufunge hata radio station yako tuone lewi, uandike hata Wajaluo. Enda Citizen hakina Ombija. Ni kabila gani? Hata ukiangalia Citizen, Wajaluo wako wengi hata kuliko Wakikuyu. Kuja hata kuna hata Jaluo amefungua hata station moja huko. Huyu mtu ametupenda. Amependa Raila Amolo Odinga tena akapenda Wajaluo. Unakuja we thinking capacity yako Mr. Gaucho ni ukabila. Acha ukabila. Acha ukabila. You will not succeed. Unaweza succeed hapa. Lakini kuna time inakuja ndugu yangu hauta succeed. Na kama unataka kujua Wakenya wakupendi, jaribu kusimama. Nasikia unasema unataka kusimama senate, sijui unataka kusimama MP. Jaribu. Ama uende usimame mahali kuna Wajaluo tupu. MCA. Simama hata Kibera. Enda usimame Mathare. Enda usimame mahali kuna Wajaluo tupu. Lakini mahali kuna mixed up, kama mahali babu alisimama hapo East Embakasi. Baba, niko na hakika huwezi pata kura. Huwezi pata kura. Na mimi niko na hakika nikikaa na wewe kwa debe, wewe mwenyewe Gaucho kwa na wewe kwa debe. Baba, mimi nakumwaga nje. Nakumwaga nje. Niko na hakika na wewe. Wewe ndiye mtu niko na hakika na kwa siasa. Kwa siasa niko na wewe 100%. Ati ku interview aina gani? Niko na wewe 100% itakumwaga nje. Hiyo ukabila una preach hiyo ukabila. Yaani unasema Mkikuyu anyongwe. Ati ndo ndati anyongwe. Wewe angekuwa mtoto wako, angekuwa sisi wako. Tumia akili hii kitu, tumia. Tumia akili ndugu yangu. Na mimi nitakumwambia tu kila siku na sikuogopi. Mimi mwenyewe kile songa songa. Mahali imefika sasa hii, mwanaume anazaliwa once na unakufa once. Vile ulala kwa nyumba siku ngapi? Nne. Nililala hivyo. Na sikuogopi. Na nitakumwambia ukweli tupu. Wacha ukabila. Wacha ukabila. Wacha kuunganisha Wajaluo na Wakikuyu. Wale watu walikuwa wanapiga kelele huko KICC, walikuwa wanapiga kelele wakapewa 500 500. Mtu kutoka town alipanda gari ya Kikuyu, kukuja hapa Nairobi hapa akanunua sukuma ya Kikuyu. Kwa nyumba amekaa kwa nyumba ya Kikuyu. Sasa yuko kwa serikali, ng'ang'ania development yendi kwenu huko. Wachana mambo ya kabila. Mwambie kina John Mbadi, pesa ikipotea potee Luoland. Waandike hao watu, wapewe Wajaluo kazi. Ndiye tuone watu wa compete kwa development. Hatutaki watu ku compete kwa mambo ya ukabila. Tunataka watu wana compete kwa development, si ukabila. Mungu ni nani? Huyo mtoto ulikuwa anasema nyongwe, hata nyongwa. Kwa jina la Yesu hata nyongwa, hata nyongwa. Hujui kuongea sana. Hujui kuongea kabisa. Mdomo ukipanua tu hivi ni ukabila. Ukupanua tu hivi. Kukula kwako ukabila, kutembea kwako ukabila, kudress kwako ukabila, kunyoa kwako ukabila. Hii sijawahi ona mtu kama wewe, sijawahi ona. Sijawahi ni nani mentor yako ya siasa? Sijawahi ona. Sijawahi ona mtu kama wewe. Una kuna hasira mingi na hasira for nothing. Raila Amolo Odinga anapenda Wakikuyu hata kuliko wewe. Wewe unasema nini? Nothing you know. Wacha ukabila na tuko na wewe.